Maisha ni safari. Katika safari ya maisha, kuna wakati katikati ya safari yako unaweza ukapitia hali ngumu sana, hali ya kukata tamaa, hali ambayo mbele yako unaona giza na utusi utusi. Swali ninataka nikuulize, katika hali hii unafanya nini? Ni maamuzi gani ambayo unayachukua? Na matatizo, changamoto, shida na taabu nyingi ambazo wanadamu tunapitia zinatokana na mambo makubwa mawili. Moja, mambo ambayo tumejisababishia. Mbili, mambo ambayo tumesababishiwa. Lakini leo nataka tuongee kuhusu mtu mmoja ambaye ni mwanadamu kama wewe. Alikuwa ni mcha Mungu sana, lakini katika safari yake ya maisha, katikati kuna wakati ulifikia akajikuta maamuzi aliyochagua kuyafanya akidhani ni mema sana, yalimsababishia uchungu mkubwa, yalimsababishia hasara kubwa, yalimsababishia huzuni kubwa. Lakini kuna mambo alifanya, mambo haya makubwa mawili aliyofanya yalisababisha Mungu amwokoe kutoka katika huzuni, kutoka katika changamoto, lakini yalisababisha Mungu amrudishie vyote alivyopoteza katika kipindi kile cha ugumu ambacho alipitia. Mtu huyu anaitwa Daudi mwana wa Yese. Daudi mwana wa Yese. Tunaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza 27 mstari wa kwanza, yako maamuzi ambayo aliyafanya Daudi ambayo wengi huwa tunayafanya. Samueli wa kwanza 27 na mstari wa kwanza, kuna kitu hapa kinasema: ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli. Hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti, naye Sauli atakata tamaa kwa habari yangu, asinitafute tena mpakani mote mwa Israeli, hivyo nitaokoka katika mikono yake. Sauli alikuwa ni baba mkwe wake Daudi, tena alikuwa ni mfalme. Mungu akumfurahia Sauli, akamtoa akamweka Daudi kwa mfalme. Sauli akawa anatafuta kumuua Daudi. Amemkosakosa mara nyingi katika kumchoma mishale, amemkosakosa mara nyingi. Daudi ambaye alikuwa na uzoefu wa kutosha na Mungu. Tunamsoma Daudi mwanzo wake akiwa anaua madubu, akiua simba, lakini kilele cha mafanikio ya Daudi, hata nyimbo zikatungwa. Sauli kaua makumi, Daudi ameua maelfu elfu. Pale alipomkata kichwa na kumchinja na kumpiga na kombeo Goliathi. Daudi alikuwa ni mtu wa kiroho sana, lakini katikati ya maisha yake ilifika siku alipoona upinzani, kuwindwa na kufuatwa kumekuwa ni kukubwa, Daudi akajiambia moyoni mwake. Nataka mpendwa ujifunze jambo hili. Sentensi unazojitamkia mwenyewe mwenyewe zina uwezo mkubwa wa kuyashusha maisha yako, zina uwezo mkubwa wa kuyapandisha maisha yako. Kuwa makini unapopitia hali ya kukata tamaa, hali ya kuchoshwa na maisha. Maneno yanayokutoka katika hali hii yanaweza yakakujenga au yakakubomoa kabisa. Yanaweza yakakuweka mahali pa maana, yanaweza yakakufuta kabisa.
Daudi alijitamkia maneno ya kukata tamaa kabisa katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza 27 kwamba Sauli anatafuta kuniangamiza, mimi nikibaki hapa Israeli nitakufa. Daudi akakimbia akaenda mji uitwa Gathi. Gathi ni mji ambapo Goliathi alitoka. Maana yake alitoka katika mahali ambapo kulikuwa kuna Mungu, akakimbia mahali kwa adui wa Mungu. Alienda kutafuta msaada kwa adui wa Mungu katika hali ya kukata tamaa sana. Wacha Mungu wale wa level ya juu ndio utawakuta kwa waganga wa kienyeji wakitafuta msaada, ndio utawakuta wameacha ibada, wamekimbia kutafuta maisha bila Mungu, wakidhani maisha bila Mungu kwao ni faida. Daudi alikimbia kwa kujiambia mwenyewe kwamba Sauli ataniua, Sauli atanishinda, Sauli anatafuta kunimaliza, nikibaki Israeli nitakwenda na maji. Akaenda kujiunga na adui wa Mungu. Kuwa makini sana na kauli ambazo unajitamkia wakati unapopitia hali ya kushuka chini, unapitia katika hali ya discouragement, hali ya kukata tamaa, hali ya sintofahamu. Kauli hizo zinaweza zikakusababisha ukazama zaidi, lakini kauli za kiungu ambazo utajitamkia wakati wa kukata tamaa zinaweza zikakutoa katika hali ya kukata tamaa na katika hali nyingine ya nguvu na ushindi. Daudi akakimbia Israeli, akaenda katika miji ya Upalestina, akaenda akaweka kambi katika mji unaitwa Ziklag. Hapo Ziklag, akidhani ametafuta sehemu ya faraja, sehemu ya starehe, anasema hapa Ziklag Sauli hawezi kunifikia. Ngoja nikwambie, shetani hakimbiwi kimwili, kwa sababu shetani sio kiumbe wa kimwili. Shetani ni kiumbe wa kiroho. Wako watu wamehama nyumba wakikimbia shetani na kazi zake. Wako watu wamehama makanisa, wako watu wamehama, wamekimbia baraka zao wakidhani ya kwamba shetani atawashinda. Ngoja nikwambie, shetani hakimbiwi namna hiyo. Daudi, hii wazo lilimtoka la kujua uweza wa Mungu, akamkimbia shetani aliyekuwa ndani ya Sauli anatafuta kumuua kule Israeli, akakimbia kwa shetani mwingine huku Ziklag, ambako ni mahali ambako rahisi kushambuliwa, mahali ambako ni kwa maadui wa Mungu. Alidhani amejificha. Mpendwa, Daudi akakimbilia Ziklag. Nini kilitokea Ziklag? Nini tunajifunza Ziklag? Nikukaribishe mpendwa, ufungue pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza. Stori ni ndefu kidogo, tutasoma tu na mstari wa 6. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza na mstari wa 6. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Ziklagi siku ya tatu, hawa Amaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Ziklagi, nao wameupiga Ziklag na kuuchoma, nao wameuchukua mateka wanawake waliomo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wote, ila waliwachukua wakaenda zao. Mstari wa 6 ndo nautaka sana. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, na kwa maana nafsi za hawa watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Mwisho, lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Daudi alipoenda Ziklag, alipokimbia maisha nje ya eneo ambalo Mungu alitaka awe, akikimbia mwanadamu, mahali alipokimbilia ili ajifanye kuwa yuko pamoja na watu wa upande wa adui ya Mungu wa Filisti, Alianza kuuaua watu ovyo ovyo, kushambulia watu akiua. Maisha nje ya Israeli hayakuwa maisha yenye thamani. Maisha nje ya Israeli kwa Daudi yalikuwa ni maisha ya kuwinda watu na kuua, maisha ya kuplanda na kuiba mali za watu. Aliishi kama jangili, aliishi kama mtu asiye na maana. Lakini pamoja na kujipendekeza kwa watu wale wa Filisti, lakini walimfukuza kwenye jeshi lao, wakamtimua na jeshi lao. Daudi akaenda akakaa Ziklag, mahali ambako aliona ni bora. Lakini siku moja Daudi akiwa ametoka pamoja na wale wanajeshi wenzake, aliporudi mahali ambako alikuwa wameweka familia zao na wake zao na watoto wao, wakakuta Waamaleki, maadui wale wao, wamevamia ile kambi, wamechoma kila kitu na kuwa majivu, wamewachukua watoto wao na wake zao, wameondoka nao, mali zao za thamani wameondoka nazo. Hiki ni kipindi ambapo mtu wa Mungu Daudi alikuwa na huzuni kubwa sana. Ikatokea vilio vikubwa sana, wakalia sana. Daudi akalia, wale watu wake wakalia. Lakini jambo lingine la ajabu likatokea. Wakati akiwa analia na huzuni na akisikitika kikubwa kabisa, wale watu wake wakamgeuka, wakaanza kumlaumu, wewe ndio umetufikisha hapa, wewe ndio umetusababisha ya matatizo Daudi, wewe ndio kiongozi wetu, nini kimetupata hiki? Wakachukua mawe wakamponda. Neno la mahali ambapo itaka kumponda, anasema aliwekwa kama kwenye kona hivi, hakuna pa kukimbilia, hakuna pa kutokea, huku wamemzunguka majemedali, wameshika mawe wanataka wamponde. Daudi alikuwa na grief na huzuni kubwa, huzuni ambayo kimsingi amejisababishia kama matokeo ya kumwacha Mungu. Naongea na wewe ambaye baada ya kumwacha Mungu kuna uraibu umekuweka kwenye kona, unataka kukuua kwa kukuponda mawe. Naongea na wewe ambaye umeingia kwenye ndoa ambayo ulipuuza misingi ya kimungu na unaona maisha yanataka kukuponda mawe na kukuteketeza. Naongea na wewe ambaye madeni yanakuponda mawe, hata watoto wamefukuzwa shule, hauna ada ya kulipa. Naongea na wewe ambaye maisha ya kiroho hayako salama kwako, shetani anataka kukuua. Nina habari njema kwako. Yako mambo mawili ambayo unapaswa kuyafanya ukiwa katika hali hii. Lakini kabla sijakwambia mambo haya mawili ya kufanya, na mambo matatu ya msingi nataka niyaseme. Mambo ya msingi matatu nataka niyaseme. Kukata tamaa. Kukata tamaa ni matokeo yasiyoepukika kwa mtu yoyote ambaye ataamua kutafuta faraja na furaha ya muda mfupi akiwa ameamua kumwacha Mungu. Akiwa ameamua kumwacha Mungu. Chochote ambacho utaamua kufanya, mahali popote utakapoamua kupambana na changamoto na vurugu za maisha haya, ukiwa umemwacha Mungu, matokeo yasiyoepukika kwako ya kwanza kabisa ni kukata au kukatishwa tamaa. Hiki ndicho kilimkuta Daudi Ziklag. Jambo la pili, kuingia muafaka na dunia, kuingia muafaka na Ibilisi na kazi zake kutakupa faraja, kutakupa furaha ya muda mfupi sana, lakini baada ya muda mfupi maisha yako yatakuwa ni ya majuto, huzuni, sintofahamu. Na Biblia inasema mwivi haji ila aibe, aharibu na kuua. Mwisho wake itakuwa ni kuharibiwa, mwisho wake itakuwa ni kuibiwa, mwisho wake itakuwa ni kuuawa. Lakini na habari njema kwako, Yesu amekuja ili tuwe nao uzima, kisha tuwe nao tele. Habari njema nyingine nilionayo kwako ni kwamba Mungu anaporuhusu tupitie hali ya kukata tamaa, Mungu anaporuhusu tupitie hali ya kushuka, hali ya huzuni, hali isiyo na majibu, maswali yasiyo na majibu, huzuni zisizoelezeka, hana nia ya kutukomoa, hana nia ya kutukomoa. By the way, wakati mwingi huwa huko tumejiingiza wenyewe, lakini bado Bwana asifiwe kwa upendo wake mwingi, katikati ya kila hali ya kushushwa, hali ya kukata tamaa, kwa mambo ambayo tumesababishiwa au tumejisababishia, Mungu wetu hutumia hali hiyo kama daraja la kutupandisha juu tena, kama daraja la kutupandisha juu tena. Ni hali ambayo itapelekea upige magoti, ushuke chini, ili Mungu akuinue na kukupandisha. Katika kila mwanadamu anachopitia, Mungu wetu, Yesu wetu huwa ana uwezo wa kukigeuza, kukifanya kuwa fursa ya kuokolewa kwetu. Kwa huna sababu ya kukata tamaa, huna haja ya kuhuzunika, huna haja ya kupoteza mwelekeo wa maisha. Katika hali hiyo hiyo ya kushushwa, geuza hiyo hali kuwa fursa ya kumtukuza Mungu, fursa ya kuinuliwa kwako kwa kumrudia Mungu na kuomba nguvu za Mungu, na kuomba nguvu za Mungu. Katika hali hii ambayo ilimkuta Daudi akiwa amepoteza kila kitu, nyumbani kwao ya Israeli hawezi kwenda, kwa Wafilisti wamemsaliti, familia yake imechukuliwa, mali zake zimebebwa, akiangalia maisha yake ni majivu na mabaki ya vitu vilivyokufa ndio vimemzunguka. Majemedari, watu waliokuwa wanawategemea 6,600, wote wanataka kumuua. Daudi alifanya vitu viwili. Kitu cha kwanza ambacho kilifanyika, walilia. Yeye pamoja na wale wote walianza kwa kulia. Walilia sana, walilia sana hata wakachoka kabisa na nguvu zikawaishia. Ruhusu wakati mwingine kuonyesha hisia zako za huzuni. Usije ukawa mtu wa kiroho ukapitiliza ukafikiri kulia ni udhaifu. Wakati mwingine ruhusu kulia. Ibrahim baba wa imani alipopitia kipindi kigumu cha kumpoteza mkewe Sara, Ibrahimu alilia. Mfalme Hezekia alipopewa habari ya kwamba atakufa akalia. Yesu alilia. Jesus wept. Fungu fupi tu ambalo limeandikwa kwenye Biblia. Paulo anasema mahali pengine, kwa machozi walifanya kazi ya Mungu. Watu walilia. Huzuni ni sehemu ya matokeo ya anguko la dunia hii. Kwa hiyo watu wakati mwingine utalia. Hata Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 30 na ule mstari wa 5, iki hebu tukisome 30 na ule mstari wa 5. Joy comes in the morning, asubuhi kutakuwa na furaha. Zaburi 30 mstari wa 5 anasema hivi, kipengele cha mwisho anasema hivi, huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Huenda kulia huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Naongea na wewe ambaye kwa sasa unaona usiku kwenye uchumi wako, unaona usiku kwenye familia yako, unaona usiku kwenye mahusiano yako, unaona usiku kwenye hali yako ya kiroho, na unalia. Wakati mwingine unalia. Biblia inasema joy comes in the morning. Usiku ni ishara kwamba asubuhi imekaribia. Katika kila usiku lazima kuna asubuhi yake. Kwa kinachosababisha watu wa Mungu wakati mwingine wanatoa machozi, kwa sababu wana uhakika kuna asubuhi baada ya hayo machozi. Na Mungu anasema nimeyatunza machozi yako katika vichupa kama kumbukumbu ya kwamba hayo machozi hayo nitafuta. Katika kitabu cha Ufunuo kinasema, tazama na yafanya mambo yote mapya, hakutakuwa na kilio kule, hakutakuwa na machozi kule. Sasa sisi tunaoamini Mungu Tunasema tunaanza kufaidi hapa duniani na zaidi uzima wa milele. Kwa kila kitu kinacholeta machozi kwenye maisha ya mwanadamu kinaweza kubadilishwa kuwa furaha asubuhi yake. Sasa kuifanya asubuhi yako iwe ni wewe ndio ni jukumu lako. Jambo la pili la msingi ambalo Daudi walilifanya baada ya hili la udhaifu wa kulia kidogo, jambo la pili, Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Akajitia nguvu katika Bwana. Mungu anaweza akaruhusu upitie ambayo alipitia Daudi. Watu wengi wanapopitia hali hizi, wao huwa wanatafuta mtu wa kumlaumu. Inawezekana wazazi wangenifanyia hivi, ningekuwa hivi. Haya maisha ninayopitia ni matokeo ya udanganyo na ule mchungaji. Kwa nini magonjwa, majini yananitesa, mashetani? Unatumia muda mwingi kutafuta excuse ya matatizo unayopitia. Lakini Daudi hakuangalia. Angeweza kusema hao wanataka kuniponda, maana nimewasaidia maisha, nimewaficha huku. Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Nini maana ya kujitia nguvu katika Bwana? Kujitia nguvu katika Bwana, baadhi ya tafsiri ya hii sentensi inasema hivi: find strength in his Lord, ni kutafuta nguvu ndani kutoka kwa Mungu. Yaani kujitia Mungu nguvu katika Bwana ni kukubali nguvu zako uziache, za Mungu ziingie. Na baada ya kupata nguvu za Mungu, maisha yako yanakuwa ni maisha ya kutafuta suluhisho na sio maisha ya kutafuta lawama. Ukiona mtu bado anaishi maisha ya kulaumu laumu, kutafuta watu wamemkosea kosea, maisha ya majungu na manunguniko, ni mtu ambaye bado anaishi kwa nguvu zake mwenyewe. Kila mtu anayeishi kwa kujitia nguvu katika Bwana, kila mtu anayeishi kwa kutegemea nguvu za Mungu, hatua na ishara ya kwanza, huyu mtu anaishi kwa kutegemea nguvu za Mungu ni mtu ambaye halalamiki, halaumu, hakuzi matatizo, hakuzi magonjwa, hakuzi habari mbaya. Muda wake mwingi anatumia kutafuta suluhisho la kila tatizo lililo mbele yake. Daudi hakutumia huo muda kuwalaumu watu kwa nini wanataka kumponda. Alimjitia nguvu katika Bwana. Daudi huyu wa pili ni tofauti na Daudi huyu wa kwanza. Daudi wa kwanza yeye alijivunja nguvu kwa kutamka kauli za kumvunja moyo, kwa kutamka kauli za kumkatisha tamaa. Angalia namna watu wa Mungu wanaojitia nguvu katika Bwana ni kujitamkia ndani ya moyo wako kauli za kijasiri za uweza wa Mungu katikati ya hali ambayo ni ngumu sana, na Mungu anazipa uwezeshwaji. Yesu anakuwezesha kupitia kauli za kiungu ambazo utajitamkia katikati ya hali isiyofaa. Angalia hapa Daudi anasema nini katika kitabu cha Zaburi ya 42 mstari wa 5. Kuna kitu hapa nataka tujifunze. Anasema hivi, angalia kauli za watu wanaojitia nguvu. Ukisoma Zaburi Samueli wa kwanza 27:1, Daudi alitoa kauli za kumnyonya nguvu katika mwili, lakini wakati huu anajitia nguvu katika Bwana, anatamka kauli za kumtia nguvu katika Bwana. Maneno unayojitamkia wakati wa changamoto, wakati wa taabu, wakati wa maswali yasiyo na majibu, jifunze yana nguvu sana. Jifunze kujitamkia maneno ya kujitia nguvu katika Bwana. Maana yake nini? Tamka maneno ya Mungu yenye kukuinua na si maneno ya uhalisia unaopitia yenye kukushusha na kuongeza nguvu za adui kwenye maisha yako. Zaburi 42:5 anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Jifunze kujiongelesha mambo haya makubwa ya Mungu. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu kwa nini kuinama? Nafsi yangu Kwa nini kuhuzunika? Mtumaini Mungu. Jifunze kujitamkia haya maneno. Nguvu za Mungu huwa zinaachiliwa sana kwa watu ambao wanatamka maneno kama haya hapa. Na hii inaelezwa vizuri katika kitabu cha Isaya 40 mstari wa 31, anaposema wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. They shall be renewed in their strength. Wamngojeao Bwana watapaa kama tai. Sasa neno watapata nguvu mpya, hili neno ambalo limeandikwa ya kwamba watapata nguvu mpya wamngojea wamtumainiao Bwana, kitabu cha Isaya 40:31 nasema wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, they shall be renewed of their strength. Maana yake ni kwamba wanaomtumainia Bwana, neno lilotumika hapa maana nyingine ni kwamba watapata exchange of power, exchange of strength, mabadilishano ya nguvu. Nguvu zao zitatoka, alafu nguvu za Mungu zenye uwezo usiozuilika zitaingia kwenye mambo yao, zitaingia kwenye maisha yao. Hii ndio maana ya wamtumainiao Bwana, wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Daudi alipogundua vitu hivi, akajitia nguvu katika Bwana, akamtumaini Mungu. Nini kilitokea? Daudi akasimama. Wale waliokuwa wanataka kumponda akawageuza fikra zao, akawaambia tumuulizeni Mungu, tumuulizeni Mungu. Akaleta ile naivera na vile vifaa ambavyo walikuwa wanatumia kuulizia kwa Mungu, wakafanya ile ibada ya kumuuliza Mungu, je, tukawafuate waliochukua watu wetu? Wakaenda Mungu akasema tiki, mwende na mtashinda. Daudi akaenda akapiga wale wa Amaleki, wakarudisha vitu vyote ambavyo vilikuwa vimepotewa. Na baadaye Daudi akarudi, alipopata habari ikaibuka kule kwamba Sauli amekufa, Daudi akarudi kule Hebron, akarudi kule kwenye nchi ambayo ilipangwa kukaa, na Daudi baadaye akatawala. Ngoja nikwambie, matatizo yatakuja, huzuni zitakuja, kukatishwa tamaa kutakuwepo, lakini katika hali hizo kumbuka kujitia nguvu katika Bwana. Daudi alipojitia nguvu katika Bwana, akamuuliza na Mungu, Mungu alimpa ushindi mkubwa, na kila kilichochukuliwa kwenye maisha yake kilirejezwa, kilirudishwa, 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 na akafanya masahisho makubwa kwenye maisha yake. Mpendwa, je, unapitia huzuni? Je, unapitia machozi? Je, unapitia mashaka? Unapitia kuishiwa? Unapitia kuona giza? Nataka nikutie moyo, jitie nguvu katika Bwana. Tafuta nguvu za Mungu, tafuta uweza wa Mungu, naye Mungu wa mbinguni hatakuacha. Tamka ahadi za Mungu katikati ya kukata tamaa, katikati ya kutishwa na kushoka na kupoteza mwelekeo wa maisha. Kumbuka, fanya maamuzi ya kumrudia Baba. Kumbuke mwana mpotevu akasema, nami nitarudi nyumbani. Itafika kipindi ufanye maamuzi ya kurudi nyumbani. Daudi ilifika kipindi cha kushushwa kabisa, cha huzuni kubwa, akasema mimi nitajitia nguvu katika Bwana. Sio wakati wote kuna watu utatafuta wakutie moyo, watu wakujali, watu wa kuelekeza nini cha kufanya. Wakati mwingine hata hao wa kukusaidia watakuwa wamekusaliti, watakugeuka, watakuponda mawe, watakuponda kwa maneno. Katika hali hizo huna sababu ya kuendelea kulazimisha kutafuta faraja za watu. Jitie nguvu katika Bwana, tafuta faraja za Bwana. Bwana atakuinua, na akikuinua, hata hawa ambao walikuwa kinyume na wewe, nawe utakuwa msaada kwao. Mpendwa, unasema hata mimi najua kuna vitu nilikuwa napitia, lakini kwa somo la leo ninaomba Mungu na mimi anipe neema ya kujitia nguvu katika Bwana, neema ya ushindi wa kurejeza vyote ambavyo nimevipoteza kwa sababu ya maamuzi mabaya ambayo niliyachagua mwenyewe bila kushawishiwa na mtu yoyote, kwa sababu ya maamuzi mabaya ambayo nimesababishiwa na watu wengine. Ikiwa unasema hivyo na unasema nataka Mungu anijaze na nguvu zake, Mungu akutendee, Mungu akupe, Mungu akubariki. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako, kama ulivyofanya kwa mtoto wako Daudi Alipokubali kuutafuta uso wako na kukurudia katikati ya hali nzito ya maswali, ya hali nzito ya simanzi, Bwana mtendee na mtoto wako huyu, ukamfanyie na zaidi zaidi na zaidi, na sasa akaone nguvu zako, akaone kurejezwa kwa vitu ambavyo amevipoteza, eti kwa sababu alikimbia mfumo wako akaishi mfumo wa adui akidhani ya kwamba atapata faraja, lakini amegundua ilikuwa ni ya mpito. Mungu mtendee mambo makuu, neema yako ikawe juu yake, nguvu zako zikawe juu yake, Roho wako akawe juu yake, na kila kilicho anachopitia ambacho kinaleta machozi, kinaleta huzuni, haijalishi ni kwa ukubwa gani, haijalishi ameaminishwa ni likubwa kiasi gani, katika jina la Yesu, nguvu zako na ndio zimtawale, nguvu zako zimpe ushindi, uweza wako kawe juu yake, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana.